Ilikuwa yake, si yako, but this the one lady namfanyia kila kitu from mguu mpaka nywele.
Tunaenda penye bibi yako yuko. So usijali ni wapi penye tutafika hapo.
Tutashukuru.
Bora mimi nikupeleka. Si unataka kuona bibi yako?
Na nyumba yenye mahali nyumba pia iko.
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa, and guys, today is a bright morning that God has given us, na tumeona kwamba ni vizuri tuende kusaidia wale ambao ni wenzetu. Enzo alikuwa ametoka kutoka Canada na mliona yesterday kenye kilikuwa kimehappen, bibi yake akamkataa because hana pesa na it was all about lies. Alikuwa anamdanganya, alikuwa anataka kumtest aone kama kweli mke anampenda ama anapenda pesa za kwake. So without wasting time, since you told me nikianza kazi nafaa kuanza na kenye nafanya nafaa kuweka daktari ndani, na mimi unajua Rizy P hapa I don't waste time. Mimi ni mtu mwenye I don't want to put kitu iende ati twende tuwatafute kwanza, no. Mimi natakanga kitu iende straight forward, ndio kuna watu wengine wanangoja wengi zaidi wenye wanahitaji daktari ili aweze kumalizia watu kazi yao haraka iwezekanavyo. So leo niko na daktari na Enzo. Enzo ako hapa. So niko na Enzo na daktari. Unaweza kuja hapa. Enzo, mambo?
Poa poa.
Aha. Yesterday umelala wapi?
Mimi nilitafuta ka Airbnb nikalala.
Can I give you this one ndio tukusikie vizuri?
It's okay.
Okay. Yeah. So, daktari, huyu anaitwa Enzo na ametoka Canada.
Hiyo nilishaona.
So venye uliniambia umeona kuna mtu anakuja, ni ukweli. Kuna mtu alikuwa anakuja na mimi sikuwa najua. So huyu Enzo ametoka Canada na ako na mashida mingi sana.
Canada.
So Enzo, huyu ni daktari wa umma. Sijui kama umewahi muona mahali.
Nimemuona kwa YouTube, hiyo nini yenu.
Nisema nini?
Okay.
Hata umefanya vizuri. Amefanya vizuri kukuja tukapatana daktari.
Yes.
Nimeshukuru kukuona.
Asante sana.
So, daktari.
Yes.
Oh, Enzo, huyu ni daktari wa umma venye unamuonanga, finally leo imekufikia umemwona physically.
Yeah.
So usiogope kumwambia shida yako. Na unajua mficha uchi hazai, si unajua? So you have to tell him everything.
Very true.
Mwambie mashida yako yote, kenye unahitaji, daktari is here to help you. Kila kitu, wewe usiogope.
Daktari, mimi ni Mr.
Ongeze sauti.
Enzo. Nimekuwa Canada for 7 years. But nilikuwa na mpenzi wangu huku Kenya. So nilikuwa nikamtumia pesa. Nilikuwa namsupport kila kitu. Mpaka ikafika mahali sasa namtumia pesa ya kujenga nyumba. Hata pictures alinitumia mahali nyumba imefika mpaka nyumba ikaisha. Jana vile nilifika Kenya, I was trying to surprise her ili nione kama ananipenda. Si kuvaa poa. Nilikuwa tu hivyo hivyo.
Ulikuwa unataka kujua type ya bibi ambayo uko nayo, mpenzi ambayo uko nayo, type yake ni gani?
Ya yenye niko naye. So na uzuri alikuja na mamake. Wakikuja, tuliongea hapo, nilimreceive poa. Yeye pia alireceive na furaha mingi sana mpaka nikafurahia, nikasema kumbe nimepata bibi. So kuona vile nimevaa, akaanza, in fact mamake ndiye alianza na umevaa aje, mbona uko hivi? So hapo tukaanza kuongea ongea, nikamuuliza na shida iko wapi, because walifika mahali sasa anaenda juu ameniona kama sina anything but I have money. Yeah. Nilikuwa tu hivyo ndio nione type of the wife mwenye nataka kuoa.
Mwenye uko nayo.
Mwenye unataka kuwa ama type of a wife you have.
Okay, kulingana na vile tulikuwa tunaongeanga, vile tulishaanza kuengage, nikasema huyu anaweza kuwa bibi mzuri.
Sasa upeleke mahali sasa kwao.
Yeah, niliweka trust zangu zote kwake. Yeah, from there ndio maana sasa nilikuwa na invest kwake. So kukuja sasa kitu iko nataka unisaidie.
Yes.
Namba moja, nilishapeleka mahari kwao. Hii nyumba mahali iko sijui.
Sasa naomba kama unaweza nisaidia unipeleke mahali nyumba iko na nipate hizo mahari zangu, niwachane na stori zake. Hiyo sasa ndio shida ninayo na bibi yangu. Sasa vile nilifika Kenya jana, madam alikuja na mama. Okay, ni bibi yangu mwenye nilisaa oa mpaka nikampeleka mahari, si ndio? But kulingana na kazi yenye nilipata, nilitoka haraka kabla nimpe hata mimba. So tumekuwa tukivideo call in case I'm feeling her, we can do all those things. Unaona? Sasa jana tukipatana hatukusikizana vizuri kulingana na vile waliniona nikifika.
Na hebu ngoja kidogo. Kuna kitu nataka unielezee hapa. Umesema vile ulifika alikwambia ni kama amepata mtu ama aliweza kuchange.
Ya, tuliongea mpaka ikafika sasa flower yenye aliniletea ndio haikukuwa ni kama ilikuwa yenye isaka.
Shaka huyo.
So nikamuuliza hii flower ni umenunua wapi? Akaniambia kwanza hata flower si eti nini yako, ni yenye boyfriend wangu ndiye aliniletea nini nini. In fact niko na mtu. Mamake pia akaside na yeye. Hey, we vile unakaa kwanza huna pesa, huwezi kaa na mtoto yangu nini nini. Mi pia nikasema hapa airport sitaki nilete drama.
Utake
Wacha nitafute mahali nilale, kesho nianze.
Kesho amkia.
So kulingana vile nakuonanga kwa YouTube, nikasema wacha
Bro, ulisema ni bibi yako na mjazaa na wewe mtoto.
nilitoka kama tujazaa.
Now after those 7 years, are you sure bibi yako hakuwa na mtu?
Okay, I've been video calling her anytime I want to.
But jana tulisikia akisema ile maua alikuwa amekupatia alikuwa amepewa na mwanamke mwingine.
Si ndio?
Yaani na mwanamume mwingine.
Na time ambayo mlikuwa mnaongeanga na yeye video call kwa nyumba, ulikuwa unampenda kumpigia kitu saa ngapi?
Sa
Mlikuwa mnaongea usiku zote ama kitu saa ngapi?
mostly usiku. Okay, unajua times inakuanga nikisatoka kazi cause time yetu na time ya huko si ni tofauti.
It's not, yeah.
Yeah. So time yenye nampigia lazima ikuwe usiku Kenya. Which
Oh, juu huko wewe ndio mchana.
juu usiku ndio sasa mi pia najua ashamalizana na kazi yake, sasa ako free kwa nyumba. Hata daytime nikipata tu time kidogo, but mostly usiku.
Ulikuwa unampigia. Na hakuna siku yenye hata ulishasikia kama kuna mwanaume kwa hii nyumba ama kuna kitu ambaye
No, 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 no. Hiyo nitadanganya. Unless kama alikuwa kuna vile alikuwa anaongea ni kama kuna mtu, hiyo nitadanganya.
Hakuwa anaonyesha kama mtu ana.
Alikuwa tu yani hakuwa anakuonyesha reaction
Ah, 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 ah.
Na kila kitu ilikuwa tu sawa kabisa.
yoyote. Kila kitu ilikuwa tu sawa.
Sawa, sawa, but nilirealize jana it was like that because of the money I've been sending. So kitu inaniuma kwa saa hii, tunataka unisaidie daktari, kama naweza jua tu mahali nyumba iko.
Daktari, kwanza hizi vitu zenye huyu mwanaume anaongea ni ukweli ama?
Hebu nisaidie mkono yako kidogo. Hizi vitu ambayo anasema ni ukweli. Anidanganyi, anasema kitu ya ukweli na kitu yenye bibi yake alikuwa anamwambia ni ukweli. Na kitu inafanyika, bibi yako angekuonyesha juu bibi yako ako na mtu. Ndio amekuambia hivyo. Na unajua. Umesema ati bibi yako, hebu nionyeshe mkono yako kidogo. Mambo yenye unasema, mambo ni ngumu. Mambo ni ngumu sana. Hapa mbele naona kama mambo ni ngumu. Na already ushakuwa na mimi, usikuwe na stress. Usikuwe na stress yoyote. Nitakusaidia kwa kila kitu.
Ah, nitashukuru,
Yes, na utapata vitu zako. Hiyo ndio maana mimi niko hapa kama daktari wa umma, ndio maana tuko hapa na Rizy P. Tuko hapa tusaidie watu turudishe mali.
nitashukuru,
Kwa hizo mambo zako zote mimi niko hapa kusaidia. Sawa? Nita make sure utaona bibi yako.
asante
Yes, utaona bibi yako na nimesema mbele ni ngumu. Sasa wewe usijali kama niko na wewe nitakusaidia kwa kila kitu.
daktari.
Mimi nakusaidia bure.
Naomba unisaidie juu hata jana madharau yenye walinionyesha airport ilikuwa mbaya sana, mbaya sana.
Yeah, mimi nakusaidia bure.
Being that mi sipendi drama, ndio maana nilitoka.
Na hujanielezea kama ulisema alikuja na mamake. Mamake naye hujanielezea alikwambiaje? Unajua mimi nataka wewe ndio ujielezee.
Mamake pia kwanza ndiye alijam kumshinda mpaka mamake akanisukuma, huwezi kuwa na mtoto yangu, you are not the type of my daughter. Sikujua mtoto yangu ako na mtu kama huyu mwenye, na wakati ulileta mahari haukukuwa hivi, na sahii nini nini imefanyika?
Date mtu kama huyo. Na wewe akaona sasa wewe yani vitu zenye ulikuwa unamsaidia.
Kabisa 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 kabisa. Akaniambia hiyo pesa yenye ulikuwa unatumia mtoto yangu ilikuwa yake, si yako. But this the one lady namfanyia kila kitu from mguu mpaka nywele. Nguo yoyote anataka, akishanitumia hivi namuuliza tu, "Ma'am, ni how much?" Namtumia. Kama anataka kwenda out, juu most of the time alikuwa ananiambia anaendanga out na mabestes wake, namlipia Uber, namlipia kenye wanakunywa, all those bills namtumia, anamaliza tena anani video call, naona tu wako madems peke yao, at times ni madems na maboyfriends wako, so sikujua hata kama yeye pia kuna mtu hapo.
Na Na ninaona kama mamake pia ulikuwa umemwandikia, ulikuwa unamfanyia nini budget kwa every per month.
Hawa watu nilikuwa nawasaidia. In fact, wacha nikwambie, hata sasa hivi vile tunaongea, kuna gari inaendelea kulipa loan nilimchukulia, hata imebaki 100,000 ndio ishe. Naona
Hiyo ulikuwa unataka kumbuyia mamake?
huyu bibi yangu ndio asikuwe kila saa anatumia Uber.
Alimbuyia gari.
Ati kila saa atumie Uber, no. Yeah.
Hey, unajua shida ni moja ya wanawake. Unajua wanawake wengine watosheki. Lakini mamake alikuwa anajua hizi vitu. Unaona hata yani mamake anajua plan zote.
Hakuna kenye mamake ajui, ndio maana walikuja na mamake kunireceive jana airport.
Inamaanisha ungekuja kama umevaa vizuri wangekubali kukukaribisha.
But intention yao yes, ningekuwa mtu mwenye anaonesha kenye ako naye, yeah.
Venye uko wangekubali.
Hata mwenye alini advice nikuje hivyo ndiye amenisaidia.
Ni nani rafiki yako ndiye alikuwa advice?
Yeah, kuna rafiki yangu pia alishafanyiwa kitu kama hii sasa. Yeye ndiye aliniambia, bwana, kama unarudi Kenya with those all nini all years yenye umekuwa huku Canada, jaribu ukienda huko ujifanye kazi imeisha.
Usijionyeshe sana vile huko.
Hata sahii anajua vizuri kazi yangu imeisha na kazi bado iko. I'm soon going back. You know. But yeye anajua kazi yangu imeisha.
Sasa unajua watu wako hivyo.
Ulikuwa umelipia bibi yako mahari?
Yeah, nilipeleka mahari. Yes.
Eh?
Singefanya hizo zote kama okay, kaa tujakaa sana juu nilimpenda. Ndio maana nilipeleka mahari, then Mungu akanisaidia na huyu rafiki yangu tukapata hiyo, nikapata hiyo kazi. Si nilikueleza vizuri, nilianza na hizi kazi za mkono. Huyo jamaa yangu ndio akaniconnect na kampuni ingine hapo, na nilikuwa nalipwa vizuri kabisa.
Lakini naona kama hukuwa umezaa naye.
Hapana, hapana,
Juu kuna kitu ninaona hapa, ndio maana nimekuuliza.
hapana, hatukuza hata mpaka saa hii mambo na mtoto hakuna. Ulisikia hata nikiongea mambo na mtoto? Hapana.
Na ulimpata kama hajazaa ama ulimpata na mtoto?
Yeah, hakuwa na mtoto.
Hakuwa na mtoto, alikuwa peke yake airport na mamake na maua.
Yeah. Na yeye pia nilimpata kama ana mtoi.
Sasa kila kitu itakuwa sawa. Sasa vitu zozote zenye utapatana nayo mbele uniachie.
Asante, nitashukuru
Vitu zote utapatana nayo, kuna shida, kuna raha, mbele kuna shida.
sana sana. Kitu nataka nijue mahali hii nyumba iko ya juu. Fununu nisapata nyumba ilijengwa.
Nyumba naye ilijengwa, nyumba naye iko.
As much as much I know the title deed haiko kwa jina yangu kulingana na vile ilikuwa, but so long as nishaona nyumba, the transaction iko na vile tulikuwa tuna chat.
Usijali, wewe usijali mambo na
Sasa unaona hiyo mambo ya title deed nini, jini kuwe yako usikue.
Cha muhimu ni upate vitu zako.
Si wewe vitu unataka vitu zako.
Daktari atashughulikia kila kitu, yeye ndiye anajua vile atafanya mambo na nini kuchange jina, hata hiyo gari yenye umembuyia ukitaka ikuje kwa jina yako, lakini for now tusiongelelee hiyo kwa sababu hatujui kama ni ukweli alikuwa anakucheat.
Yeah.
Maybe ilikuwa uongo, maybe alikuwa anakuprank.
Wacha sisi tutoke, tunaenda penye ako. Mimi nakupeleka penye bibi yako yuko sahi.
Uko sawa daktari?
Nitakupeleka.
Uko sawa?
Hiyo ndio kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kusaidia watu. Hiyo ndio kazi yangu, ni kusaidia upate vitu zako. Sasa wewe vile utaamua, nataka mbaya sana.
Yaani daktari walimuonyesha madharau, walimtusi.
Nataka nikumuulize swali.
Daktari walimpiga maua walikuwa nayo.
Imagine.
Alafu anakuletea maua ambaye walipea mwanaume mwingine.
Hiyo ndio sasa madharau ya juu.
Ndiye alikuletea.
Eti hata hiyo flower nilipewa na boyfriend wangu.
Na nikuulize swali. Juu vile nimekuona bado unapenda bibi yako.
Of course, I've spent a lot kwa huyo madamu. Nilikuwa nampenda.
Uko ready kumwacha?
It will depend. It will depend.
Juu naona bado unampenda.
Juu nataka niende nione nyumba, nione vile ako, bado tunaweza ongea because I was in love with her.
Sasa mimi kazi yangu ni kurudishia mali. Kama unajua nimekuuliza hivyo juu kuna sababu, ndio maana nimekuuliza kama uko ready kuachana kama
But at the moment hii mapenzi yetu haiwezi endelea sana cause nimeona mapenzi yangu na yeye ni pesa.
Na kama akucheat, maybe alikuwa na kuprank.
Yeah, maybe nikipata saa zingine alikuwa anataka kunijaribu hiyo pia.
Daktari, unajua umesema kuna mambo mengi ngumu sana. Na sijajua hiyo mambo mengi ngumu ni gani. Ila we are trusting in you.
Ndio maana
Sisi tunajua kila kitu itakuwa sawa.
yeah, ndio maana umesikia kama nimemuuliza kama ako ready kuachana na bibi yake.
Hii mambo ya kuzaa ndio hatukuzaa.
Haina shida.
Haina shida.
Tunaenda tu tuone.
Ndio maana nikwambia mambo ni ngumu mbele. Sasa kila kitu naona.
Si unaona mimi nimekuleta direct kwa daktari.
Yeah.
Sijataka tumuite mwanze kupigana. Mimi nataka tu vitu ziende tu soft na kila kitu ikuwe sawa, upate vitu zako ama mrudishwe kwa pamoja.
Hata umenisaidia.
Hiyo bado uwezo tuko nayo. Daktari ana hiyo uwezo.
Umenisaidia, umenisaidia kabisa.
Na watu wa kwenyu washajua umerudi?
Sitaki hata wajue hii kitu ilifanyika cause mamangu sahi akisikia kuna mali nilikuwa natuma pesa na hii sikukuwa namtumia pesa ya kutosha, hiyo itakuwa mambo ingine mbaya sana.
Na mbona ulikuwa
Hata mandugu zangu sitaki wajue kwa
unafanya vitu kama hizo? Huwezi saidia bibi mama yako na wazazi wako na brother zako.
mambo na mapenzi, daktari, mambo na mapenzi.
Sasa hizi vitu ulikuwa unafanya kwa mapenzi.
Hata kupeleka mahari siku involve my family, nilienda tu na marafiki wangu wengine.
Mbona hata brother yako mmoja hukumpeleka? Mbona hukufanya vitu kama, mbona wewe uliamua kufanya vitu zako?
Hapana. Ndio maana hata mi sahii am regretting na sitaki awajue. Sasa vile madam aliniambia kuna mwenye anaweza nisaidia mpaka akajaribu akakuleta, naomba tu usaidizi. I've messed up already but now naomba tu unisaidie.
Sawa. Sawa, mimi nitakusaidia. Tunatoka hapa, tunaenda penye bibi yako yuko. So usijali ni wapi penye tutafika hapo.
Tutashukuru.
Bora mimi nikupeleka. Si unataka kuona bibi yako?
Na nyumba yenye mahali nyumba pia iko.
Sasa mimi nitatoka hapa nitakupeleka kwanza uende uone bibi. Kwa nyumba ni ngapi?
Si mi kwangu pesa yenye nilikuwa natuma, nilikuwa natuma pesa ya nyumba moja yangu na yeye. Kulingana vile rent inakuanga Nairobi.
Oh.
Na kazi yake pia ilikuwa Nairobi. So sikutaka kila saa mambo na rent na rent, ndio maana niliamua tujenge nyumba at least itusaidie. So nyumba ni moja.
Na nikuulize swali, huyu bibi yako ulikuwa unamtrust sana, ulikuwa unamwamini sana.
Juu nilikuwa nampenda.
Sasa inamaanisha kuna vitu zingine alikuwa anafanya na kuambii.
Siwezi jua daktari. Yeah.
Unajua uko na nyumba mbili, kuna nyumba ingine mahali pia.
Mi niko tu na huyu msichana.
Nakwambia nyumba, unajua uko na nyumba ingine tena kuliko hiyo yenye unajua.
Sina nyumba ingine, niko na nyumba moja.
Uko na nyumba mbili.
Daktari hamaanishi uko na bibi. Ila daktari anamaanisha nyumba yako.
Nyumba yako yenye pesa yako imejenga.
Sio bibi wa kwanza, nyumba ya kwanza ya pili. Anamaanisha nyumba zako zenye zimesimama ni mbili.
Hapana, anasema nyumba zenye imejengwa. Unajua uko na nyumba mbili.
But hiyo itakuwa tu surprise kwangu. Mi sikujua.
Sasa uko na nyumba mbili.
Hii ingine ni ya hii moja ni gani na moja ni gani daktari?
Hizi zote ni pesa zako zimejenga. Unaona? Ya kwanza wewe ndio ulituma pesa wakajenga. Ulikuwa unatuma pesa inajenga nyumba. Time yenye anakutumia pia anajenga ile ingine.
Sasa zote ni zangu ama?
Zote ni zako. Pesa yako ndio imetumika hapo kujenga.
Meaning nitapata hizi nyumba zote.
Zote. Ndio maana nimekwambia mimi niko hapa kukusaidia na kujua vitu zako, mali zako zote. Sasa unaona wewe ulikuwa unajua kuna nyumba moja. Ndio wewe unajua. Hata yeye anajua tu unajua kuna nyumba moja. Na hiyo nyumba pia alishakunyang'anya.
Si ndio?
Already alishakunyang'anya vitu zako zote. Unanipata?
Na mimi kama daktari wa umma niko hapa kukusaidia upate vitu zako zote. Sasa uko na nyumba mbili. Sasa kwa saizi nakupeleka uende uone nyumba yako moja. Unaona?
Ai, na daktari ukimwangalia hata ukijaribu kumfanyia checking, ye unaona ni kama bado ananipenda ama roho yake haiko.
Kuna mambo ni ngumu mbele. Si nimekwambia kuna mambo ni ngumu mbele. Sasa kuna vitu ukishasema nimekwambia natoka hapa nakupeleka penye yeye yuko. Kuna vitu zingine nataka wewe, si ulisema bado unampenda? Si ulisema hivyo? Kuna checking zingine siwezi kuambia. Yes, naweza kuambia vile mimi najua vile yeye yako juu mimi naona everything. Sasa kuna vitu zingine siwezi kuambia saa hizi mpaka wewe mwenyewe unajionea na macho kama anakupenda ama hakupendi.
So sasa tuende.
Yeah, sasa mimi kitu nitafanya tutatoka hapa tutakupeleka penye yeye yako kwa hiyo nyumba yako ya kwanza. Yes, kwa saizi sasa naenda kupea nyumba uanze na bibi yako.
Nitashukuru. Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Yes.
Nitashukuru kabisa daktari.
Yeah. Sasa tutatoka hapa, tutatoka hapa twende.
So guys, tunaelekea mahali ambapo bibi yake yupo na daktari amesema kwamba kuna mambo mengi. So let's go there.
Yes, sawa.